Akifikisha pale kwa Yesu, maana Yesu siku hizi zote unaona, hizi siku zote tunazoishi hapa, yeye yuko kwenye kiti cha rehema. Amina.
Amen. Amen.
Ilikuwa hivi, usikie sasa. Kabla watu wote Yesu hajafika kwenye msalaba, Mungu alikuwa kwenye kiti cha hukumu. Anakaa. Huku dunia yote inaongozwa kwa Torati, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Ukiua unauawa. Hakuna leo mtu angepanda kwa madhabahu kama ni mwizi. Hakuna mtu atapanda madhabahu kama aliuana. Ingawaje siri ya madhabahu katika Kiebrania ina nguvu 9. Siko huko. Usiwe Mungu mwazari. Kuwa Mungu kwa sababu unamjua Mungu.
Amena.
Sasa hiyo siku ambayo Yesu alishuka kuzimu, akashinda mauti na kaburi, akatoka, akafika kwenye mlango wa kaburi. Magdalena naye yuko anamtafuta Yesu, mwili wa Yesu ili apake mafuta. Baada ya mazungumzo, sasa alikuwa kujitambulisha akasema, unatafuta aliyekufa, ni ndo mimi huyu. Yeah! Magdalena alifika kule kutaka kumkumbatia Yesu, akamwambia usiniguse, sijafika kwa Baba. Maana kuhani mkuu anapopatanisha watu na Mungu, huwezi kumgusa, ukimgusa anafariki.
Amen.
Sasa hapo Yesu alikuwa ameenda. Alivyofika mbinguni, Baba alivyomuona anaingia katika enzi ya utukufu, moja kwa moja alitoka kwenye kiti cha hukumu akaenda kukaa kwenye kiti cha enzi yake, na akamwachia Yesu akae kwenye kiti cha rehema, ili we ukikosa tena hapa upate ondoleo la dhambi, ili we ukiomba msamaha ukubaliwe na Mungu, ili we ukianguka urudi tena katika mikono ya Mungu. Lakini tunamsubiria atakapokuja kukikitia kile kiti cha hukumu, hapo ndio kutakuwa ni tanda ya leo.